Namshukuru Mungu wa mahali hapa amenitendea mambo mengi. Kupitia mtoto wangu ndio niliweza kumjua Mungu. Nilikuwa ni mtu wa dunia kabisa, ingawa nimezaliwa katika familia ya walokole. Mtoto wangu alikuwa amefika form 1, alikuwa ni mzima, ikafika form 1 ile temu ya kwanza akawa haoni, alikuwa anasoma St. Joseph. Ikabidi nikamchukue. Nilipomchukua nikatembea naye karibia mwaka mzima Muhimbili, wakaniambia huyu mtoto kuona tena. Nikaanza kutembea kwenye mabaraza ya makanisa. Nimetembea sana, hakuna kitu chochote. Lakini kuna wifi yangu moja ambaye yuko hapa na Ana, ndio akaniambia kuna mtumishi wa Mungu njoo. Basi mimi nilikuwa sijamwambia kama kuna shida yoyote katika familia yangu. Nikaenda. Kweli nilivyoenda pale, alipofika kwangu akaombea chuma ulete, nikashangaa huyu amejuaje? Kufika kwa mtoto wangu akaanza kumwambia nataka uone. Mimi nikapuuzia kwa sababu nilishaambiwa hawezi kuona. Nikiwa nimekaa ndani ya wiki mbili, mtoto wangu akaniambia mama naona, kwa sababu ilibidi nimtoe bodi nimweke day na shule asubuhi nimpeleke na kumfuata. Akaniambia mama naona, ikabidi nirudi tena Muhimbili. Nikafika Muhimbili alipompima, wakaniambia kwani umemfanyia nini? Nikashtuka kidogo. Baadaye nikamwambia kwani kuna shida gani? Wakaniambia mbona mtoto anaona?
Hebu ongeza tena mikono yako kwa Yesu. Ehe, endelea.
Wakaniambia umemfanyaje? Nikamwambia nilienda kwenye maombi. Kwa nani? Nikamwambia kwa mchungaji. Akaniambia usije ukamwacha huyo mchungaji. Na mimi katika moyo wangu nilisema mtoto wangu atakapopona ndio nitakapoabudu.
Hebu ongeza tena mikono yako, chapa mikono yako kwa Yesu Kristo.
Baada ya pale nikamfuata baba, nikamwambia mtoto wangu anaona, sikumwambia kitu chochote. Akaniambia timiza ahadi yako. Basi nikasema mimi hapa ndio mahali sahihi kwangu. Nikamaliza zile, nikaanza kuendelea na huduma. Baada ya muda mfupi mume wangu akaanza kuumwa. Kuumwa kwenda Regency, tukaambiwa mume wangu ana kansa 2017. Sasa tukampata family friend ni Dr. Muhimbili, akasema huyu mume wako atakufa, kama mnaweza nendeni India. Kweli tukajipanga tukaenda India, tukapewa gharama tukiwa hapa Tanzania kitu kama milioni 20. Tukaondoka na ziada kidogo. Kufika kule India tukafanya vipimo kila kitu, wakasema huyo operation yake haiwezi kuwa operation ya kawaida, ni robotic surgery. Robotic surgery inatakiwa milioni 36. Tayari tuko kule. Hiyo pesa hatuna. Mume wangu akapaniki, akazidiwa, akawa hoi. Nikawa naongea na baba kwenye WhatsApp. Nikamwambia baba kuna kitu na hiki na hiki, lakini yuko katika hali mbaya. Nafanyaje mimi kurudi na maiti toka huku na sijaripoti hata ubalozi? Hela hiyo hatuna. Baba akasema itapatikana. Kule India hawezi kupokea bila pesa kesh. Baba akaomba, nikatoka nikaenda hospitali, nikamwacha mume wangu katika apartment, nikafika pale nikawaelezea, nikamwambia hali ya mume wangu ni mbaya. Wakaniambia sasa mbona umemwacha? Mlete sasa hivi haraka aingie kwenye process za operation, tunakupa account number uingize pesa. Akiwa anaendelea. Basi nikamwambia baba mpaka siku ya operation ikafika, baba akaomba naye, waliingia watu kama 16, walitoka watu wawili tu wakiwa hai, mume wangu ni mmoja wapo.
Hebu ongeza tena mikono. Ongeza tena mikono kwa Yesu Kristo. Ndio.
Shida ikaja sasa, ile hela nitaipataje? Kwanza niliambiwa atakaa ICU siku 3, lakini ICU alikaa masaa 8 akatoka.
Hebu ongeza tena.
Sasa nikakaa nikakumbuka kuna watu walishafanya nao kazi, nikawapigia simu, walikuwa wanadai milioni 15. Nikaongea nao, wakaniambia sikiliza, tupe account number au tupe shemeji yako. Nikawapa, kuna shemeji yangu mwalimu chuo kikuu. Akaenda akachukua hela milioni 15, akaniambia sikiliza, hizi hela zinachangia matibabu milioni 15, yenu mkirudi Tanzania hapo pale pale, na ndio walivyofanya.
Hebu ongeza tena Yesu kwa makofi.
Baada ya pale mume wangu akawa mzima, ni kansa kweli, mzima mpaka leo hii, maisha yakaendelea. Lakini kila jambo lina, yani tuseme Mungu ana sababu. Baada ya pale nilishuka maisha ya chini sana, maisha ambayo sina kitu chochote. Baba ni shahidi, nilikuwa nalia sana na baba. Nimeenda nayo maisha magumu, hakuna uwezo, hakuna kitu chochote. Watoto wanasoma shule za bei, lakini tukawa tunapigana shule, watoto tunawalipia, lakini nilikuwa napita kwenye mwiba mkali sana. Lakini mimi nilikuwa nasema kwamba Chuma dhahabu safi lazima ipite kwenye moto mkali, na mimi ndio nimeupita mpaka hii juzi, mwaka huu nadhani mwaka jana, kuhani akawa ananiambia naona kuna shida kwako.
Sawa kabisa.
Nikawa naendelea, kulikuwa kuna mambo yamenizinga mengi sana. Hatimaye kuna siku moja mtoto wangu wa kike akaniambia, mama, nimeota kaka yake amepata ajali. Nikamwambia tuombe hiyo roho ya ajali. Tumeenda kweli, mtoto wangu akapata ajali mwezi wa 11 tarehe 25. Akavunjika mguu mara 3. Lakini baada ya pale kuhani nilimueleza, kuhani akaomba, na kuna vitu vikatoka pale nyumbani, na kuna siku nikiwa nyumbani nilikosa nauli ya kuja hapa. Kuhani Jose akanipigia simu akaniambia kuna nyoka. Nikamwambia kuna nyoka eh. Lakini kama wiki 3 zimepita, mtoto wangu akiwa amesimama hivi, nyoka alimpitia mgongoni, nyoka wa kijani. Nikaambiwa, nikaelekeza kule, nikamwambia kule mimi siendi hata siku moja kwenye kona fence. Nikamwambia kule siendi kwa sababu kwanza nimepakana na mganga, alafu mimi naogopa nyoka. Nikamwambia Jose mimi kule siendi. Akaniambia nenda. Kwenda hivi kweli nikakutana nyoka amekufa, nikakimbia. Akaniambia mbebe. Nikamwambia wala siwezi kumbeba. Nilikuwa nyumbani peke yangu. Nikamwambia hata kama nikimbeba sina hata nauli ya kuja huko kanisani. Akaniambia request Bolt. Nikakaa nikafikiria, nikasema pale nina bodaboda ninaowajua. Nikachukua bodaboda nikatafuta mtu pale jirani akaja kumbeba hiyo nyoka ndio kumleta hapa. Katika karatasi iliyofunguliwa ilionekana kwamba imefunga watoto wangu, lakini pia imefunga uchumi na mimi nife. Baba akaomba. Baada ya kuomba, kuanzia mwaka huu, yani kitu kimoja baada ya kingine kimeanza kufunguka.
Hebu mshangilie tena. Ongeza tena mikono yako kwa Yesu Kristo. Sema amina, ubarikiwe. Nani anatenda makubwa? Yesu atubariki sana.